Wafanye kazi.
Ndio.
Umesikia, tofauti na kukaa vijiweni bila mpango, haina maana. Unaona hiyo? Wanatakiwa wajitume vijana.
Mbali ya udereva, mimi unavyoniona nishakuwa kuli.
Lengo la kipindi chetu ni kuelimisha jamii, kuhamasisha jamii iweze kuwa tayari, kuwa na ujasiri, kuwa na uthubutu wa kuzitumia fursa zilizopo. Ndugu zangu, safari ya mafanikio yako iko kwako. Safari ya mafanikio yako iko kwako, iko ndani yako. Kwa sababu ya nini? Kuna macho haya ya kawaida yanaona, lakini kuna maono, maono yako kwenye moyo. Lazima uwe na maono, lazima uwe na maono. Unapofumba macho hivi, maono yako yanaona nini miaka 5, miaka 2, miaka 10 ijayo ya maisha yako yanaona nini? Nikwambie ndugu yangu, kama una maono yako yanaona unashindwa, maono yako yanaona unafeli unachokifanya, biashara yako inaanguka, penzi lako linasambaratika, kuumwa kwako hakuponi. Ndugu yangu, kuanzia leo badilika, badilisha namna unavyowaza, namna unavyofikiri, namna unavyopanga, namna unavyoamua. Unachopaswa kuona, uone ushindi, uone mafanikio, uone matarajio yaliyo mema, kwa sababu dunia ina kila kitu ambacho mwanadamu anataka kwenye mafanikio yake. Ukipanga kushindwa, manake utashindwa, na ukipanga kushinda, hakika utashinda, kwa sababu watu wanapenda kufanya kazi na watu walio washindi. Watu walio washindi ni wapi? Ni wale waliofikiri, ni wale walioamua na kisha kutenda, na kisha kuanza. Unapoanza, unapotenda, manake ni sawa na mfano uko barabarani. Siku zote lifti haimkuti mtu nyumbani kwake, itakukuta barabarani umeanza safari yako. Ndipo mtu anapokuchukua uende kwenye mafanikio, uende unapotakiwa kwenda. Haijalishi wewe safari yako unatumia usafiri gani. Kama unatumia miguu, piga hatua, ongeza spidi, kimbia. Kama unatumia baskeli, ongeza kasi kwenye kunyonga bila kujali milima na mabonde. Kama unatumia baskeli, pikipiki, weka mafuta ya kutosha yasiishe njiani na weka na hakiba, usonge mbele. Kama unatumia gari, vivyo hivyo, songa mbele. Kinachotakiwa, mfano labda tufike Mwanza, tufike Mbeya, haijalishi wewe unatumia usafiri gani, kikubwa ni kufika pale, lengo ni kufika. Kwa hiyo piga safari yako. Umetumia ndege, ni level kubwa, ni malengo ya kila mtu kufika hapo. Unatumia treni, twende. Unatumia meli, twende. Na usikae kuanza kushindana na watu, kujifananisha na watu. Kama wewe spidi yako ni ya kobe, ni ya chura, usihofu, piga hatua zako. Mungu anajua namna ya kukutoa hapo, kukupeleka unakotakiwa kwenda. Kikubwa wewe ni kuanza safari yako. Anza ndugu yangu, na kueleza, anza safari yako. Usibaki chini kulia na kulalamika. Ndugu yangu, anza safari ya mafanikio. Anza safari yako ya maisha. Piga hatua. Hatua ndogo ndizo huleta hatua kubwa. Msingi wa hatua kubwa ndio msingi wake ni hatua ndogo, na hujui hatua ipi itakwenda kuleta matokeo chanya. Kwa hiyo nikusisitize ndugu yangu, kama hujaanza maisha, kama hujaanza safari ya mafanikio, basi anza leo. Anza sasa ndugu yangu, nikutie moyo, anza safari. Kama una kasi ya bodaboda, kama una kasi ya bajaji, kama una kasi ya kirikuu, kama anapita mwenye Land Cruiser V8, mwache apite, lakini isikuvunje moyo kwamba wewe usiendelee na safari yako. Nachokutia moyo, Hapo ulipo uko mahali sahihi, wakati sahihi, kufanya maamuzi sahihi. Fanya toka hapo ulipo, anza safari yako, twende, nenda nenda, yani jitoe hapo ulipo, wacha kulalamika, wacha kulia, wacha kuona unaonewa. Huo uchungu unaopata, hiyo adhabu unazozipata, hayo mateso ndiyo yakupe chachu, ndiyo yakupe mwanzo wa safari yako, ndiyo yakupe unapanga nini malengo yako, unapanga nini maisha yako, unataka nini katika hii dunia. Manake kila kitu kipo, jukumu la kukichukua ni wewe. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, usipitwe hata na kipindi kimoja, ili nikupe funguo za mafanikio, funguo za mafanikio yako. Katika funguo 20 ninazokwenda nilizokuandalia, nikupe funguo moja baada ya nyingine kila kipindi, uende ukafungue milango yako ya mafanikio, uende ukafungue kufanikiwa kwako, uende ukafungue kubarikiwa kwako, uende ukafungue, uende ukawe juu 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 ya mafanikio. Ungana nami Shabani Wakati Maliyatabu, niende kakudadavurie kukupa funguo za mafanikio yako ama kanuni za mafanikio yako katika kila kipindi, katika kila hatua. Twende nami.